Audio Jungle. Audio Jungle.
Wakulima wakapata ukame katika taifa hili, maana yake nchi inaingia kwenye njaa na shida, na nchi ikiingia kwenye njaa, kila mtu anakuwa na akili yake inayomtuma. Kuna watu wataiba kwa sababu maisha ni magumu, kuna watu watakuwa na hasira kwa sababu wana njaa, kutakuwa na maisha magumu kuliko mazingira yote yale. Lakini wananchi wakizalisha mazao vizuri na wakauza mazao yao vizuri, nchi hii kila mtu ni jeuri. Kwa hiyo kuletwa kwa chama hiki, malengo na makusudio ya kuletwa kwa chama hiki, moja ni kwenda kumkomboa mkulima. Tunamkomboaje mkulima? Kutengeneza miundombinu mizuri, kama mtatupa ridhaa, kwa sababu mtoe mazao yenu sehemu moja, mpeleke mazao yenu sehemu nyingine, ili kuwe na urahisi wa kuuza mazao yenu. Hilo moja. Lakini pili, kutengeneza miundombinu ya mazingira ya afya, ili mkulima unapopata shida ya afya uende kwenye kituo cha afya utibiwe, upate nguvu, uende kulima kwa ajili ya ujenzi wa taifa letu. Lakini tatu, tutengeneze miundombinu rahisi ya namna ya kutengeneza masoko yetu, ili unapozalisha mazao yako uwe na sehemu ya kwenda kuyauza, na sio tu kuuza, ukauze kwa bei rafiki. Haiwezekani, sisi tumekuwa tunapingana sana na serikali. Haiwezekani mwananchi alime kilimo kwa nguvu zake yeye mwenyewe, anajua yeye katumia nguvu ya namna gani, anajua yeye katumia uchumi wa namna gani, alafu kwenye soko anakuja mtu mmoja na koti lake anasema kuanzia leo mahindi yauzwe shilingi 4000 au kuanzia leo mahindi yauzwe shilingi 300. Yaani wewe unayelima, unayejua shida ya kulima, upangi bei ya mazao yako. Badala yake mtu ambaye ajui wewe umelima kiasi gani, ajui wewe umetumia nguvu ya kiasi gani, yeye yuko kule mjini anasema tu mwaka huu mahindi yatanunuliwa kwa shilingi 400. Sisi mkitupa ridhaa ya kuongoza nchi hii, mkulima atapanga bei yake yeye mwenyewe. Umetumia milioni 1, umetumia nguvu yako, ndio unajua kwa nguvu niliyotumia bidhaa hii nikiuza kiasi fulani ndio napata faida. Hata hao wauza maduka tunajua akinunua katoni moja ya juisi ambayo thamani yake ni shilingi 6,000, basi atauza ili apate 6,000 kununulia ile juisi na apate shilingi 3,000 kwa ajili ya faida. Tuko pamoja? Sasa kwa nini na sisi wakulima tusipange bei yetu ya mazao ili tujue kwamba nguvu hii tuliyoitumia inafanana na thamani ya kiasi hiki, ili mwakani niweze kupata tena mbegu, mwakani niweze kupata mbolea, mwakani niweze kupata mazingira mengine yatakayoniwezesha kufanya shughuli zangu za kilimo. Ndugu zangu wa Tanzania, jana wakati natoka kule pale Sengerema Center kuja hapa, ilikuwa tufanye mkutano, kuna kijiji hapa mbele ilitubidi tufanye mkutano, lakini wakati tumekwenda hapo mbele tukakuta miundombinu ya barabara ni mibovu, mibovu sana, ikatulazimu kwamba tusiendelee na safari, badala yake tuje tufanye mkutano huu hapa. Leo ilitakiwa tufanye mikutano miwili, tuanze kule tuje tumalizie hapa, lakini kutokana na miundombinu kuwa sio rafiki, mkutano wa kule tumeahirisha, tukaona tuje tuzungumze na nyinyi katika mkutano huu. Nini nataka nizungumze? Ninachotaka kuzungumza ni kwamba leo tunamleta mheshimiwa diwani hapa wa chama cha wakulima. Lengo na makusudio, mtuunge mkono, mumchague mgombea wa chama cha wakulima aende kupambana, aende kuwasemea wananchi wa Buzilasoga kuletewa maendeleo katika kata yenu. Diwani wangu hawezi kuleta maendeleo kutoka mfukoni mwake, hawezi kuleta maendeleo kutoka mdomoni mwake. Diwani wangu anaweza kuleta maendeleo yeye mkishirikiana na nyinyi. Nyinyi ndio mtakaye mtuma. Mheshimiwa diwani, tunataka kituo cha polisi hapa. Mheshimiwa diwani, tunataka barabara hapa. Mheshimiwa diwani, tunataka huduma ya maji safi na salama. Yeye sasa Atakapoenda kwenye kikao cha halmashauri kule, ndo ataenda kupiga sasa kelele kwamba tukubali, wananchi wa Buzilasoga tuna shida ya maji, wananchi wa Buzilasoga tuna shida ya miundombinu ya barabara. Atapiga kelele kule kwa mwenyekiti wa halmashauri, atapiga kelele kwa mkuu wa wilaya, atapiga kelele kwa mkurugenzi. Kelele zile zikiwachosha kwenye masikio yao, wataleta maendeleo ili zile kelele zisiendelee. Tulivyo sasa, tumekosa viongozi ambao sauti yao inakera wale wenye mamlaka katika kuleta maendeleo katika kata yetu. Tumechagua viongozi ambao wakifika kwenye vikao vya halmashauri kule, wakifika kwenye vikao vile vya baraza la madiwani, wao wamekuwa ni watu wa kusaini, kuchukua posho, kurudi zao nyumbani. Sasa tumewaleteni jembe hilo. Hilo ni jembe kweli kweli. Tutalileta hapa, mtalisikiliza.
Sana kwetu. Tunawashukuru sana, maana wengine mlikuwa na kazi zenu, lakini mmeacha, mmekuja kutusikiliza sisi. Tunawathamini, tunawapenda. Safi Buzilasoga, safi Buzilasoga, isome je? Asante. Sasa kabla awali ya yote, mimi naitwa Lulu Kaniki, ni mwenyekiti wa chama cha wakulima AFP mkoa wa Mwanza. Sawa sawa. Naomba niseme kitu kimoja. Katibu wa Jukwaa la Vijana Taifa ni kama amemaliza yote. Mimi hapa ya kwangu nitakuwa ni machache na kumkaribisha katibu mkuu wa chama chetu taifa ambao makao yake makuu yako Dar es Salaam. Napenda niwaambie kitu kimoja kabla ya yote, napenda niwafundishe salamu yetu ya chama. Nikisema AFP nyie mnasema mabadiliko, msiniangushe. AFP lazima mabadiliko.
Huyo alikuwa ni mama, na sisi tumemwambia hivi, usiwadanganye watu ukawaambie eti nitawajengea barabara. Kwani hilo neno mmelisikia leo? Nitawajengea sijui barabara, sijui nitaweka makaravati, daraja litakuwa safi. Hayo maneno mmezoea kuyasikia, ni maneno tu, hata kwenye kanga yapo. Sasa sisi tuna vitendo, chama cha wakulima tuna vitendo. Mmenielewa wana Buzilasoga? Mmenielewa wanaisome? Mimi ninasema hapa kwa uchungu mkubwa. Nimeangalia, nimesema jamani, watu wa hii kata mbona ni kama wamesahaulika? Mbona ni kama hawako Tanzania? Wako sehemu nyingine nje ya Tanzania. Kwa nini hatujapata msemaji? Kwa nini hatujapata mtu mwenye uchungu na hii kata? Wanakuja wanasema maneno mengi. Maneno ukiyasikiliza ni matamu kama ya asali. Je, yanatekelezwa? Ndio tujiulize hapo. Jamani, kuna hili swala ambalo sisi tunataka tukiingia tupambane nalo, lumbesa. Mnajua kitu kinaitwa lumbesa kwa wakulima? Hiyo inawaumiza sana. Hiyo inawaumiza sana wakulima. Nani sasa anawasemea? Nani anawasemea hao wakulima ambao wanateseka miaka nenda miaka rudi? Tumekuja AFP, chama cha wakulima, kwenda kuwasemea kwa nguvu zetu zote, kwa akili zetu zote. Tunataka tujitoe, sisi sio kama wengine. Mnaweza mkasema tuliyasikia hayo, walikuja wakasema. Sisi sio watu wa maneno maneno mengi, sisi ni watu wa vitendo. Na kama hamuamini, huwa wanasema hebu ngoja. Kuna mwingine anasema hebu ngoja tuwajaribishe na hawa, tujaribisheni muone tutafanya nini. Mwingine anasema tuwajaribishe, basi tujaribisheni, tuseme hebu ngoja tuwape hawa watu wa chama cha wakulima tuone nao watafanya nini, si ndio? Mwingine ana wasiwasi anasema ni wale wale. Sisi sio wale wale, sisi ni tofauti na wale. Tumeelewana wana Buzilasoga? Tumeelewana wanaisome ndugu zanguni? Sisi tumemaanisha tupeni ridhaa, tuonyeshe kwa vitendo. Maneno maneno sisi hatuna mengi, sisi tuna vitendo vingi. Sisi tuna vitendo vingi. Tunaomba ridhaa yenu wana Buzilasoga, tunawaomba sana. Msiangalie tu chama, angalia huyu atatufanyia nini.
Kama kuchagua chama, mlichagua kwa miaka mingi na mnaendelea kuteseka na mnaendelea, mkitoka hapo mmewachagua, lakini mkizunguka huko nyuma, ona sasa hawatufanyii chochote. Si nyie ndio mliowachagua? Si nyie ndio mliosema? Hapa tutazungumza sana, tuna uchungu mwingi jamani, tupeni ridhaa. Walisema wengi, lakini sisi chama cha wakulima tunasema tupeni ridhaa, ndugu zanguni, tupeni ridhaa tukafanye kazi. Tumeiona hii kata ni kama imesahaulika. Ni kama kata yatima, haina baba haina mama, imetupwa tu kwenye msitu fulani, ukaambiwa haya wewe nenda kakae hapo. Hakuna nyumba, hakuna kitu chochote, hakuna huduma, ni kama umetupwa tu. Lakini sasa tufikie mahali ndugu zanguni, narudia hili neno kila wakati, kila mara, tubadilike.